Mchungaji, unajibu hii swali kweli ama Ulisikia vizuri kweli hii swali?
Nilo swali. Mama anasema
Ni vizuri mume wangu kunificha kuona payslip. Kuona tu.
ya mimi nimejibu.
Ai, dunia saa ingine haina huruma. Mimi nafikiria wewe unaongea maneno mengine.
Haleluya.
Unajibu hii swali.
Mimi nimejibu. Unajua
Hataki pesa, ni kuona tu.
ya yeye akiona tu,
Ni kuona tu.
akishaona
Mi nakuonyesha.
wewe utanionyesha ni sawa, lakini mimi najengeka ufalme mwingine tofauti.
Kuna maneno hapo.
Ya.
Eh?
Na ili upate huyu mzee amekuwa akimnyima nafasi ya kuona hiyo payslip, anamfahamu vizuri mke wake.
Mi nilifikiria tu ni hata mi nimeona ai.
Hapana, jina Hani ni la mume wako, lakini sasa mwana amefika mahali sasa ndio unamuita Hani.
Hii ni watu kuwa na pesa mingi ama nini? Ama ni kukosa nidhamu?
Hii ni upotovu na ukosefu wa nidhamu.
Hmm? Yaani mchungaji, unapenda pindi yako paka yeye ndio unapeleka saluni. Na mke wako ako tu.
Wacha saluni, umeitwa dina na marafiki, unachukua binti yako unaenda na yeye.
Eh? Eh? Unaenda na yeye.
Huyu binti wakati anaanza kuharibika, unaanza kulaumu mama.
Eh? Unapata wanandoa, mtu anapenda watoto wake lakini mke wake. Mama anapenda watoto lakini mzee. Hey,
Apendwi. Unajua
Wanakosea ama iko sawa, ni nature.
hili ni la ajabu. Oh Holy Spirit, asante kutusaidia. Ninaona kupitia hii ambayo tunazungumza sasa hivi, kuna watu wanapigana na vita, wamejipata wakijamiana hata na mabinti zao, wamejipata wakijamiana na wana wao. Mwanaume anaweza kuwa ameokoka na ni simba, ameokoka na ni simba, akiingia hivi shida imeingia.
Eh?
Kuna mwanaume anaweza kuwa hajaokoka na ni simba.
Mm. Vizuri sana.
Na ukienda kwenye kituo cha polisi, ile toll free 999, ukipiga inalia mahali popote na inachukuliwa mahali popote.
Eh. Eh. Mm. Mm. Yaani wachungaji wanajua maneno hii dunia. Sasa hii ulijulia wapi?
Fuko anakaa chini kabisa ya mchanga, na ukitaka kumfikia utachimba shimo kisha uanze kumwaga ndani maji. Maji yakifikia fuko hauhitaji kumwambia toka nje, fuko anatoka mwenyewe.
Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kama kawaida yangu tu ukisikia nikisema kwa mara nyingine, ujue tu ni Omwana wa Enoch akiwa ndani ya studio. Na siku ya leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mungu pia ameweza kutujalia tu ndani ya studio. Tunaye mgeni wetu ameweza kufika tu kwa ajili ya kushughulikia maswala ambayo huwa mnafikisha tu, mnatuma tu kwa kusema mwana Enoch, hakikisha tu ya kwamba mchungaji anashughulikia. Nimesema mgeni kama kawaida kwa sababu umeona tu sura na unajua ni mchungaji Collins Simiyu. Mchungaji ameweza kufika tu, na mchungaji nasema karibu.
Asante.
Karibu ndani ya studio.
Amen.
Na tuanze kipindi kwa maombi.
Nashukuru.
Yeah.
Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa wakati huu tunapoanza kipindi, tunakikabidhi mikononi mwako, tunaomba neema na kibali Bwana, wafikie watoto wako wakaweze kubarikiwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Vizuri sana. Ukisema wewe mwenyewe jina na kanisa itakuwa ni vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Collins Simiyu.
Mm.
Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret. Tunapatikana maeneo ya Sungura na Mungu ameendelea kutubariki. Nambari ya simu ni 0714830245. Kwa wale ambao mnatoka nje ya mji wa Eldoret, ukifika mjini Eldoret, tafuta gari lolote katika kituo cha magari ya kwenda mtaa wa Huruma, panda gari. Utakapofika kwenye kituo pale, simama, uliza waendesha bodaboda, munipeleke Sungura, watakufikisha pale na utaona pale kuna kanisa Everlasting Christian Church, na utakuwa wa baraka sana, nasi tutakuwa pia kwa baraka kwako.
Hiyo ni vizuri sana. Nasi pia usisahau kutufuatilia tu katika mtandao kama kawaida kwa kuandika jina Dr. LJ Media vile limeandikwa tu kwa screen hapo, unaona subscribe to Dr. LJ Media to get many more, ndipo ukaweza kupata mafunzo na mambo ambayo watumishi wa Mungu wanawaletea tu moja kwa moja, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utakuwa unabarikiwa na inakuwa ni vizuri. Mchungaji, umepeana nambari yako ya simu?
Ya, nishapeana.
Hiyo ni vizuri sana. Kwa mengi zaidi unaweza wasiliana tu na mchungaji moja kwa moja na akaweze kusaidia vile utakuwa unataka tu, na huwa ni vizuri sana. Mchungaji, labda kwa nafasi hii tuanze tu moja kwa moja kwa maswali, ama uko na jambo la kwanza nalo kwanza?
Nataka niseme hivi, asanteni wachungaji wenzangu ambao mnaendelea kufuatilia. Thank you my senior chairman, Reverend Butuba Patrick, Reverend Ben Tindi. Mungu awabariki ndugu yangu Cliff kutoka pale Huruma Estate. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia, na wengine wote ambao sitaweza kuwataja, rafiki yangu pale Gitau, Mungu akubariki, na wengine wote kutoka nje ya mataifa yetu ya kigeni. Mnapofuatilia kipindi hiki, najua kwamba mnakuwa baraka kwetu. Kwa hivyo Mungu awabariki tu sana mashabiki wetu wote na washirika wetu pia. Mungu awabariki na watende mema.
Hiyo ni vizuri sana. Labda unajiuliza nambari ya studio ya kutuma swali ni 0738281672. Unatuma tu swali lako pale na mtumishi wa Mungu atakuwa anawasilishiwa tu swali hilo. Watakuwa wanashughulikia tu na itakuwa ni vizuri sana. Mchungaji, ukinipea fursa ama unasema namna gani?
Nimekupa nafasi, wewe unaweza endelea sasa.
Niendelee kwa swali sasa moja kwa moja.
Sukuma swali. Yeah.
Maswali yanaweza kuwasilishwa tu hapa na ni vizuri ukaweza kulishughulikia. Niko na siri ambayo nimeweka kwa miaka 17. Kabla niolewe, nilikuwa nimepata mtoto ambaye sikumwambia mume wangu. Huyu mtoto ni wa kiume. Huyu mtoto ako kwetu na mume wangu anajua ni ndugu yangu mdogo. Naweza fanya nini ndipo hili jambo lisinisumbue kwa ndoa yangu, na nimeokoka na mume wangu hajaokoka?
Aha, swali nzuri sana. Anasema ana siri ambayo aliiweka kwa miaka 17 na sasa imefika wakati ameoleka, na inakuwa changamoto kwake ya kwamba mtoto aliyempata kabla ya kuoleka, sasa ndio siri ambayo alikuwa ameweka. Na la ajabu ama la mno ni kwamba mume wake hajaokoka naye ameokoka. Nataka nishukuru Mungu nina niko na hivi na hivi,
Kumwambia mimi vile umenipata hivi, niko na mtoto sasa huyu, unajua labda unakaa na mtoto mpaka hata akikutembelea unaona tu ni ndugu yake, ndugu yake, ndugu yake.
ni ndugu yake. Unajua hili ni tatizo ambalo alijaanza leo katika maisha ya wapendwa wengi,
Anasema yeye ameokoka, mume hajaokoka.
na mke hajaokoka. Sasa
Sasa kumbe kwa ile uokovu labda hawa ni baadhi ya mashabiki wetu wanafuatilia vipindi, tunasema uelezee ama nini?
ya hawa ni baadhi ya wale ambao tunapozungumzia kuhusu eleza ukweli anashindwa.
Eh? Yeah. Inamchoma.
Ninatamani niseme ukweli lakini jinsi ya kusema sina namna.
Sasa ndio anataka ukaweza kumshauri.
Kwa hivyo wazo langu ama ushauri wangu kama mchungaji ni kwamba jambo la kwanza, anaweza fanya sherehe ya nyumbani kwao, atumie namna ya sherehe, wakuje waitane, wakuje wakae pamoja, na katika hiyo sherehe aweke mtu wazi ambaye ataweza kuleta hili jambo mbele ya mume wake, kama yeye anaona ni hofu ama ni vigumu kumweleza mume wake. Kwa mfano anaweza tumia kama yeye mume wake hajaokoka, anaweza tumia mtu ambaye ni wa jamii, ambaye huyu mume wake anamuheshimu, amweleze na amwambie kwamba ndugu, ulipooana na huyu dada yetu kuna makosa ambayo yalitokea, kuna makosa ambayo alikuwa amefanya, na sisi kama jamii tukawa na hofu ya vile tutamzuia kukuolekea ama kuoleka kwako.
Aha.
Sasa wakati atakuwa na ile haja ya kujua ni namna gani, ataelezwa kwamba huyu mwana ambaye amesimama mbele yako ni mtoto ambaye binti yetu alimpata katika wakati alikuwa shuleni ama wakati alikuwa ametoka shuleni. Na itakuwa tu rahisi sana.
Lakini akiificha itaendelea kumkula na siku moja itamwaibisha. Kwa maana, kwa nini niseme hivyo mtazamaji? Wewe utakaa na hiyo siri na kifo hakibishi hodi. Hilo ni la kwanza. Unaweza kaa na hiyo siri, kuna mambo ambayo hayabishi hodi, na hata ukinyamaza kwa njia moja ama nyingine, mume wako atajua.
Atakuja jua.
Unajua kitu ambacho nataka niseme haswa kwa Wakristo sisi ambao tumeokoka, huwa tunafanya mambo kwa siri kwa njia ya kusema ya kwamba hakuna mtu ameniona. Tunaposoma katika Mwanzo, tunaposoma katika Kutoka, tunapata ya kwamba Musa aliua mtu wakati walikuwa kwa nchi ya Farao huko Misri, na wakati alirudi baadaye akapata alikuwa ameua mtu wa nyumba ya Farao akimtetea mtu wa nyumba ya Wayahudi. Lakini sasa ikafika mahali akapata Wayahudi wenyewe kwa wenyewe ndio wanaswagana mangumi. Wakati alitaka kuingilia huyu mwingine, huyu Myahudi akamwambia, wewe unataka kuniua vile uliua ule jamaa mwingine. Kwa hivyo ni nini najaribu kusema? Musa alifanya wakati ule kwa njia ya siri ambayo hakuna mtu alikuwa anajua. Lakini angalia, Mungu aliweza kuweka rekodi hadi ikafika mahali ikajulikana. Hata ingawa ilijulikana na hatuoni kama ni jambo kubwa, lakini ukweli ni kwamba ilijulikana. Kwa hivyo dada, ujapoficha hiyo siri, nataka niseme ya kwamba kosa lenye unafanya ni kuficha siri. Sasa hapo ndipo penye kuna hatia mbele za Mungu. Na hapo ndio Mungu anakuhesabia kuwa wewe ni mkosaji ama wewe una hatia. Lakini wakati unaliweka wazi hilo jambo, hata mbele ya mume wako ukiliweka wazi, nataka nikwambie, endapo mna watoto wengine, itakuwa ni vizuri sana umjulishe, kwa sababu tumekutana sisi wachungaji haswa ambao tunahudumu hapa mjini na wengine tunahudumu pale mashambani. Unakuta ya kwamba watu wamekuja kanisani, wameungana, wanataka kuoana, labda ni binti na mwana, wanapokutana kutaka kuoana ama kuishi pamoja, tunawaombea na kisha baadaye unasikia kwamba walikuwa mandugu toka nitoke. Kwa hivyo sio vizuri dada kuzuia hiyo siri ama kuficha hilo jambo. Ni vizuri umwambie mume wako, na ukimwambia kama unajua itaweza leta shida mkiwa nyinyi wawili, fanya ukiwa mbele ya watu wengine mashahidi ambao wanakuelewa na kufahamu haya mambo huwa yanatokea. Unajua kuna mtu unaweza mleta katika mkutano ama katika kamati, na huyo mtu hana ufahamu, hana kuelewa ya kwamba haya mambo huwa yanatokea. Na ni vizuri pia wale ambao hamjakutana na jambo kama hili, nataka nitoe ushauri kwa hao wengine wote. Nataka kusema kwa asilimia 99 sasa ya kwamba wewe endapo utajipata katika tatizo la aina hii ama lile lingine lolote, ni vema utafute watu ambao wana uzoefu na wana ufahamu ya kwamba haya mambo huwa yanatokea na haya mambo huwa yanapatikana na haya mambo huwa yanakuwa na suluhisho. Huwezi chukua kijana wa miaka 25 umpeleke kusuluhisha jambo kama hilo. Yeye hana ufahamu wowote, hajui, hana uzoefu. Lakini ukichukua mtu wa miaka kama 50, mtu wa miaka 45, mtu wa miaka 40, mtu wa miaka 60, huyo mtu atakuangalia na aseme hapana kijana, haya mambo yanafanyika. Na hata unaweza kuwa unazungumza hivyo na ushangae kupata ya kwamba yule ambaye ameitwa kama mshauri, yeye alikuwa katika hiyo hali.
Kwa hivyo ahusishe tu, kwa sababu anataka ili jambo Ahusishe watu wa kwao.
hiyo siri iondolewe. Jambo la kwanza ahusishe watu wa kwao na wa kwa kina mume.
Wapange kwanza vizuri.
Ya, hata sio kupanga vizuri kabisa. Ni kuandaa jambo la kwamba tunataka tujuane zaidi.
Wajuane zaidi.
Ya. Sasa kijana atataka kujuana zaidi, hii ni kusema nini? Na hii ni ukweli wa mambo, maana wengine wetu hata sisi wandugu, wakati mwingine umeoa binti ambaye ni bikira, hana mwana, lakini wewe katika tangatanga zako ulicheza mpira, ukacheza ingine ikafunga magoli kule, una wana wawili, hutaki kumwambia, alafu inaleta aibu. Kwa hivyo ni vizuri sana tuweze kufahamu na kutambua ya kwamba jambo kama hili linapotokea tunalisuluhisha tukiwa katika Njia gani? Tunalisuluhisha katika mpangilio gani?
Yeah.
Sio kusuluhisha tu. Unajua kusuluhisha jambo ni kuleta tatizo mwisho wake. Na unajua kuna watu pia ndugu, nataka niseme hivi kwa wandugu, wakati umeambiwa jambo kama hili, wacha kumea pembe. Anza kusema, oh, huyo mtoto wako nitajuaje?
Kumbe
Kumbe ulikuanga na mtoto, kumbe ulikuanga na wanaume wengine, na wewe ndugu hauko na wanawake wengine. Ya. Ni kweli alikuwa na wanaume wengine ndio akazaa mtoto. Na wewe pia usipochunga, kuna wanawake ulikuwa nao hata uliwazalisha na hutaki ijulikane.
Ama hata hujui kama walizaa.
Yesu Kristo anafundisha, anasema hivi: pumbavu enyi Mafarisayo na Masadukayo, ambao mnapenda kuosha kikombe nje na ndani kumejaa uchafu. Kwanza osheni ndani, kisha nje itakuwa safi. Alafu anaendelea kwa msemo mwingine anasema, kwanza kiondoe boriti katika jicho lako, kisha uondoe kipanzi kilicho katika jicho la nduguyo. Haya ndiyo mambo. Kwa hivyo mtazamaji wangu ambaye ulituma swali hili, ni kwamba usiendelee kuficha hiyo siri. Hiyo siri jinsi unavyoendelea kukawia nayo na jinsi unavyoendelea kuishikilia, ndivyo inaendelea kuwa na shida katika maisha yako, ndivyo inaendelea kuwa mzigo mkubwa. Na ni vizuri ya kwamba ni mtoto kijana, huenda hata labda nyinyi mlijaliwa kupata mabinti peke yake. Sasa mume wako atakaposikia una mtoto kijana wa miaka yako ya ujana, atajua kwamba nina mke ambaye anaweza kuzaa watoto wa vijana pia. Unajua shida ni kwamba wakati mwingine tunajaribu kufinyilia siri isijulikane, na kumbe hii siri ndio jibu la shida ambayo tunapitia. Nimekutana na watu wa dada ambao wanapigwa katika nyumba zao kwa sababu hawazai watoto wa kiume.
Aha.
Na ukiangalia mahali walitoka, aliwaacha mtoto wa kiume kule.
Wamezaa. Oh.
Sasa anaiweka kuwa siri, mtu mwingine asijue.
Oh.
Mwingine anapigwa kwa sababu hazai watoto wa kike.
Oh.
Na kule nyumbani alizaa mtoto wa kike yuko anaishi.
Kwa vile ameweka siri, sasa imekuwa siri mpaka kwake.
Sasa imekuwa siri hadi kwake na inamwadhiri. Kwa hivyo ni vizuri tu aiweke wazi. Mume wake ataweza mchukia kwa sasa, ataweza gombana kwa sasa, lakini wakati ataelewa ya kwamba kumbe ana mke ambaye ana uwezo wa kubeba mbegu aina zote mbili, itakuwa ni vizuri sana.
Kwa hiyo kusuilia hiyo siri inaweza kuletea mambo makubwa sana kwa wewe mwenyewe.
Italeta madhara makubwa.
Hata labda atamwambia mume wake ako na mtoto huko nyumbani, atafurahia sana.
Hata mwingine atasema, hey, ungekuwa ulileta waishi nao wengine.
Yeah.
Sasa mtoto anateseka kwenu, na wewe hapo unakula mkate kwa siagi, chai ya maziwa, na mtoto wako anateseka nyumbani.
Wewe uko hapa.
Unajua sio wanaume wote ambao, anataka nitumie hii lugha. Sio wanaume wote ambao ni simba. Na sio wanaume wote ambao ni ng'ombe. Natumia lugha hiyo ya kimataifa.
Na pia mchungaji vile anasema ati hajaokoka, si ati mtu mwenye hajaokoka anaweza kuwa mbaya ndio tuseme.
Ndiposa nimetumia hiyo lugha. Sio wanaume wote ni simba na sio wanaume wote ni ng'ombe.
Oho.
Unajua mwanaume anaweza kuwa ameokoka na ni simba.
Eh?
Ameokoka na ni simba. Akiingia hivi shida imeingia. Kuna mwanaume anaweza kuwa hajaokoka na ni simba. Na kuna mwanaume anaweza kuwa ameokoka na ni ng'ombe. Yaani hakuna matunda ya wokovu ndani yake. Kamwambie jambo kama hili, anaamuka na hasira yake yote.
Eh?
Anafanya vitu vya aibu ambavyo havijawahi tendwa na mwanaume mwingine yeyote ambaye yuko hai.
Mwanaume atasimama pale aite mkutano, atangaze, oh, kumbe
Ataita mkutano mkubwa wa hadhara.
Hapa sasa huyu
na atapeana hotuba ya miaka yote ambayo ameishi na wewe. Sasa huyo na ng'ombe hawana tofauti. Unajua ng'ombe hata ukamficha kwenye zizi, itafika tu masaa atajulikana ako pale. Kwa sababu utastuka tu anaanza kutoa ile sauti yake. Na wakati anatoa hiyo sauti, kama ni wezi walikuwa wamekuja, watasema ng'ombe iko hapa. Kwa hivyo ninajibu hili swali kwa viwango mbalimbali. Kwa kiwango cha mtu wa mataifa, utaona ya kwamba sio wote ambao wataamua vibaya. Kuna mwingine atasema, oh, ungemleta. Kwa hivyo hatujajua mume wa huyu dada, yeye ndiye ameishi na yeye na yeye ndiye anaweza kuelewa vile alivyo.
Lakini mimi nataka nimshauri ya kwamba asifiche, aliweke hilo jambo wazi, hiyo isikuwe siri tena kutokea leo, isikuwe siri, lakini ikuwe ni jambo la wazi ili mume wake na yeye pia aweze kupona.
Hiyo ni vizuri sana.
Asante.
Mchungaji, uko na la kuongezea hapo ama hilo ni jibu kwa hilo swali?
Kwa kiwango hicho hilo swali limepata jibu.
Hiyo ni vizuri sana mtazamaji, kama utakuwa unaridhika na hata kama utakuwa unaridhika, pato kuna nafasi tu kwa kutumia nambari ya simu 0738281672 ama pia kuna nambari ya mchungaji. Mchungaji, ukipeana nambari yako pia huwa ni vizuri sana.
Nambari yangu ya simu
Unaweza uliza tu mchungaji moja kwa moja na inakuwa pia ni rahisi.
Ya, nambari yangu ya simu ni 07 14 830 245.
Kwa mengi zaidi.
Kwa wewe ambaye unahofia watu watakusema namna gani, unaweza nipigia simu.
Ya, vizuri sana.
Kwa wale ambao wanaulizana tutapatanaje na mchungaji, hiyo ndio namba yangu ya simu.
Bas.
Hiyo ni namba ya kituo cha polisi. Hakuna haizimwi. Na ukipata imezimwa, labda kuna itilafu za kimitambo, lakini lakini hiyo ni namba ya kituo cha polisi ambayo haizimi.
Ni stima kama imepotea. Unajua saa ingine stima. Saa ingine. Lakini si ati ni ya kituo cha polisi ya ukweli. Yani anamaanisha ni vizuri pia kufafanua kidogo. Kituo ya polisi yani inamaanisha nini kwa wengine? Unajua watu umesema mfano kama kwa mifano ya kwanza umeweka mfano ya ng'ombe, ukaweka mfano. Sasa weka mfano sasa yenyewe watu wote tunaelewa.
Sasa nimetumia nambari ya kituo cha polisi.
Inamaanisha
Inamaanisha nambari yangu ya simu ambayo nimepeana katika studio sasa hivi haizimi.
Aha. Vizuri sana.
Na ukienda kwenye kituo cha polisi ile toll free 999 ukipiga inalia mahali popote na inachukuliwa mahali popote.
Yaani wachungaji wanajua maneno hii dunia. Sasa hii ulijulia wapi?
Neema inatosha.
Ay, vizuri sana.
Asante.
Wanandoa ambao hupenda watoto wao kuliko wenyewe wapendane, wanakosea ama wako sawa? Unapata wanandoa, mtu anapenda watoto wake lakini mke wake mama anapenda watoto lakini mzee hey,
Hapendwi. Unajua
wanakosea ama iko sawa, ni nature.
Katika Afrika ya Mashariki leo hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Unapata baba amelimbikizia watoto wake upendo mkubwa sana na huo upendo una madhara yake. Mtoto akigundua ya kwamba unampenda sana kuliko mama yake ama kuliko baba yake, anamdharau. Anainua kitu kinaitwa madharau ya kindani, yani madharau ya kichini chini. Sasa unapata ya kwamba mama anaweza mtuma dukani asiende, na baba hata kama labda kwa mfano hajaokoka, akimpa pesa aende uniletee pombe, anakimbia.
Anakimbia mbio.
Ya. Na unajua watoto wanastahili kutii wazazi katika Bwana.
Basi.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna kosa utiifu wakati wewe umelimbikisia watoto wako upendo sana kuliko mme wako, unaleta kitu inaitwa kutotii katika mioyo ya watoto wako, na hao watoto watakosa heshima kwa baba yao, watakosa utiifu kwa baba yao, na mwisho wake wataleta aibu.
Pia wanakosa kwa mama yao.
Na pia upande huu mwingine wanakosa heshima kwa mama, wanakosa kuwa na ile nidhamu mbele ya mama, wanakosa utiifu kwa mama, wanakuwa ni watoto ambao ni machukizo. Na unajua hapa ndipo penye laana inaanzia. Maana ukamchukiza baba, ukakosea baba heshima, ukakosa kumwonyesha baba yako heshima, ukakosa kumwonyesha nidhamu, akatamka neno la hasira juu yako, hautaenda mbali. Na ndio hivyo ilivyo hata kwa kanisa. Unajua baba yako ni baba yako, aliyekuzaa kiroho na aliyekuzaa kwa mwili ni baba. Unapata kwamba kuna watu wanatembea na wanatembea chini ya laana kwa sababu katika anga zao za kiroho kuna watu walinena maneno ambayo yana uzito na yana ushawishi ambao mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo ni vizuri wanandoa, ndugu zangu, dada zangu, Ni vizuri mimi kama baba niko hapa nikushauri ya kwamba sio vizuri ulimbikize upendo wako wote kwa watoto na usahau mume wako. Sio vema ulimbikize upendo wote kwa watoto wako na usahau mke wako. Ndugu, ni vema uweze kujua kwamba huyu ndio mtu ambaye baada ya miaka 30 ijayo mtarudi kuwa peke yenu.
Yaani mchungaji, unapenda pindi yako mpaka yeye ndio unapeleka saluni na mke wako ako tu.
Wacha saluni.
Eh?
Umeitwa dina na marafiki.
Eh?
Unachukua binti yako unaenda na yeye. Huyu binti wakati anaanza kuharibika, unaanza kulaumu mama. Mama, huyu mwana akianza kuharibika unaanza kulaumu baba. Nataka tuangalie mwanzo wa shida ni nini.
Hiyo ni upendo kweli?
Nataka tuangalie, nimeweka msingi fulani hapa. Mwanzo wa shida ni nini? Mwanzo wa shida ni kwamba mama alionyesha upendo kwa mwanawe wa kiume sana kuliko mume wake. Ilianza kama upendo. Na ilipoanza kama upendo, mama hakuwa anaona kuna siku italeta shida. Baba ilipoanza kama upendo hakuwa anaona iko siku italeta shida. Lakini wameenda, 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 wamefika mahali hili ni la ajabu. Oh Holy Spirit, asante kutusaidia. Ninaona kupitia hii ambayo tunazungumza sasa hivi, kuna watu wanapigana na vita, wamejipata wakijamiana hata na mabinti zao, wamejipata wakijamiana na wana wao. Unajua, upendo ambao umepitiliza mipaka, wapendwa, utasababisha aibu. Unapata ya kwamba mama amempenda mwanao wa kiume kiasi kwamba anapoenda kufanya shopping pale dukani anamchukua mwanawe, wanaenda na yeye. Na mama wakati mwingine, unajua ukifikisha mtoto wa miaka 16, 15, huyu ni mwanaume. Unafikiria ni mtoto wako mdogo, unamchukua unamweka kwenye mapaja yako, anakaa. Huyu mtoto hisia zake zinafanya kazi. Kwa mabano nimesema hisia zake zinafanya kazi. Na kama zinafanya kazi, huyu mtoto ana uwezo wa kukuchanganya mama na kukufanyia mambo ambayo yatakuletea aibu. Tumeona katika mitandao ya kijamii, tumeona katika taarifa zetu kwa runinga, tumesikia katika taarifa za redio ya kwamba kuna mama ambaye amejipata na mimba ya mtoto wake na ana mume. Ukauliza mume wake, hii mimba ya mwanao kumpachika, hii tabia ya mwanao kumpachika mamake mimba inatokana na wapi? Mama, baba anasema jameni, mimi ninaona tu mke wangu na mtoto wangu wanapendana. Kumbe hiyo kupendana imeenda, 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 imezaa matunda ambayo ni ya aibu. Mzee, unampenda binti yako hadi mnaenda na yeye dina. Mtoto anaona baba akicheza dance kule, anaona baba akicheza na wanawake wengine kule, anaanza kuingiwa na roho ya usherati, roho ya ukahaba, roho ya usinzi. Huyu mtoto akirudi nyumbani anataka ufanye vitu kama hizo, anataka aone wanaume wakifanya vitu kama hizo, mwishowe anakuwa kahaba na wewe unaanza kuleta shida. Nataka nisungumuze hivi kwa mtazamaji wangu, wewe ambaye unapigana vita hivi, nimekuona pale katika ulimwengu wa kiroho unasema nilianza tu kutembea na binti wangu, tulikuwa tunaenda tu, hata nikiwa na appointment zingine za kwenda ng'ambo, ni yeye namuweka mbele na buku ndege pamoja na yeye. Nilipofika huko sijui nini ilifanyika. Ndugu, acha kutuambia nini ilifanyika. Ni wewe ulileta, ni wewe ulijenga huu msingi wa aibu, na sasa hayo ndio matunda na matokeo ya kile ulikuwa unafanya.
Hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo ni ukweli kabisa.
Unajua hakuna vile utalipa nauli ya ndege, tiketi ya ndege na ya binti wako na wewe ndugu, na una mkeo. Una mke wako ambaye ndiye wa miaka yako yote. Unajua kuna kitu hapa ambacho nataka uelewe mtazamaji, ya kwamba huyu mke wako, huyu mume wako, baada ya miaka 40 mtabaki wawili. Hiyo ndio siri ambayo hujui dada. Hiyo ndio siri ambayo hujui ndugu. Baada ya miaka 30 ijayo mtabaki wawili. Kwa hiyo nyumba itakuwa ni wewe na yeye. Kuna mtoto mdogo na kuna mtoto mkubwa atakuwa kwa hiyo nyumba. Mtakuwa watoto wawili kwa hiyo nyumba, ambaye sasa mmoja atakuwa anatumwa dukani, mwingine anaendelea kupika chai. Mwingine atakuwa anapika chai, mwingine anaosha manguo. Kwa Kwa hivyo ni ya muhimu sana ndugu, utambue hili ya kwamba ni lazima uendelee ulimbikise upendo wako mwingi kwa huyo mke wako, kwa huyo mume wako zaidi kuliko watoto wako, kwa sababu kama kuna kubadilika kwa hisia, ni yeye anaweza akakutosheleza kisheria, lakini sio mwana wala binti.
Hili ni swala ngumu sana mchungaji,
Leo limepata suluhisho
kwa sababu haya mambo yako unakuta mama ndio kuchukua kijana yake ndio wanaenda kutembea na gari, wanaenda kuswim.
na yanafanyika. Anamuita wacha hata wanaenda kuswim, hiyo ni hatari.
Eh? Eh?
Anamwambia honey, can you drive me?
Eh? Eh?
Jina honey ni la mume wako, lakini sasa mwana amefika mahali sasa ndio unamuita honey.
Hii ni watu kuwa na pesa mingi ama nini? Ama ni kukosa nidhamu?
Hii ni upotofu na ukosefu wa nidhamu.
Hmm?
Unajua, katika maandiko inasema ya kwamba itafika siku ambayo watu watawacha kusikia mafundisho yanayoleta uzima, watataka kusikia mambo ambayo yanawapendeza na kuridhisha mioyo yao, na hapo ndipo kutatokea dhambi. Unajua kule katika zile nchi za ugenini huko kuna mahali ambapo ukienda unapata ya kwamba hawana shida mwana kuogelea na mama yake, lakini Afrika ni hatia mwana kuona uchi wa baba yake au mama yake.
Yeah.
Ukisoma maandiko katika Agano la Kale nasema na alaaniwe anayeufunua au kuona uchi wa baba yake.
Which?
Sasa huyu ni mwana anashiriki ya ile starehe ya kuogelea na nusu ya uchi wa mama yake.
Hata kunao mchungaji, kunao wenye waliona uchi wa baba yao wakalaaniwa. Wenye walikuwa mnamchekelea alikuwa amelewa.
Ya hapa ni baada ya Noa baada ya maji kuisha na wakabaki wana, na walipokuwa wamekaa wakaona baba amelala, so wengine wakalala wakafanya mambo ya aibu na yeye na wakalaaniwa. So hatuzungumzii mambo ambayo hayako, tunazungumzia mambo ambayo yako.
Yako yako walilaaniwa.
Ya
Kwa hivyo mambo kama hayo kusema tu ati mimi napenda pindi yangu sio, uchungana sana, chungana sana.
hatunajua mwanangu akiniendesha na furahi sana mama, hiyo roho ishindwe kuanzia sasa katika jina la Yesu. By the prophetic anointing ambayo Mungu amenijalia, natangaza hiyo roho ikuachilie.
Hii maneno mzee, unalea pindi yako mkubwa, unamlea, unamlea, hiyo si upendo, hiyo si upendo.
Ati kuja usikie joto la baba. Binti amefika miaka 16 bado unasema njoo hapa karibie usikie joto la baba. Halifai mzee, halifai ndugu yangu. Hiyo ni hatia. Huyo mtoto unamtia madhabahu ambayo kuyamalisha itakugharimu. Itakugharimu. Na kuna watu imewagharimu. Kuna watu imewagharimu, wengine wamelazimika kuhama mijini, wamerudi mashambani, wengine imewagharimu kuacha kazi na kupotelea.
Unajua upendo kama huu unakuta pindi amezoea upendo ya baba yake, sasa akienda kwake kama hatapata upendo kama huo inafanya hawezi kaa kwake.
Anasema mimi mwanaume mwenye hawezi kunihagi kila siku, tuwezi ishi pamoja.
Yeah.
Na labda umeolekea simba, akikuangalia hivi macho peke yake na kuambia mama, tengeneza chakula nikule niende kazi. Na wewe unataka kuhug, wewe unataka kupembeleze, wewe unataka sijui mapuzu.
Umezoea. Baba yako amezoea kuambianga asante, my dear.
My dear, my darling.
Hiyo my darling unakuta hakuna.
Sasa mzee,
Kumbe si upendo, kumbe si upendo hii maneno.
ukaita binti yako darling mbele ya mama yake. Wewe unafikiria mama anahisi namna gani? Unajua bwana director, kuna maneno, kuna majina ambayo tunafaa kuitana mbele ya watoto na kuna majina ambayo hatufai kuitana mbele ya watoto.
Kabisa. Kabisa.
Kwa maana watoto wetu sisi, nataka nirudie hili, kuna wakati nilikuwa hapa nikisema hili. Sisi ndio runinga ya kwanza ambayo watoto wetu wanaona.
Ya kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na sisi ndio redio ya kwanza ambayo watoto wetu wanasikia matangazo yake.
Kabisa.
Kwa hivyo hebu jiulize mzee, kama wewe ndio redio mzuri ambayo mwanao anasikiliza na anasikia wewe ukimuita sweetheart, darling, Binti wako anakuangalia hivi, macho yake yakiangaliana na wewe, anakuona mtu tofauti, anakuona unastahili kuwa mpenzi wake. Na anaweza fanya chochote juu chini ahakikishe mumejamiana.
Yeah. Yanafanyika.
Tumesikia kwa mataifa ya ugenini ya kwamba mwana akahakikisha alikuwa ameishi na mama yake, na mama akawa anampenda sana, na huyu mtoto ndiye alikuwa anatengeneza chakula. Akafika umri wa kubalea, akaona hana mpenzi, akaona hana mtu wa kumshawishi, akatengeneza chakula ambacho alikitia sumu ya kulala. Mama akakula na akalala. Kuamka asubuhi akapata dunia iliharibika. Na akaiweka siri. Lakini vile aliendelea kuiweka siri, la ajabu ni kwamba alijipata ni mjamzito wa miezi 9. Sasa kuzaa, ataambia watu nini? Mama, usingoje ukose maneno ya kusema mbele ya watu. Mzee, usingoje ukakosa maneno ya kusema mbele ya wazee wenzako wakati aibu imekupata. Ni vema uweke mipaka ya upendo wako baina ya upendo wako kwa watoto na wewe mwenyewe. Ni vema mama uweke mipaka kati yako na wana wako katika hiyo masuala ya upendo. Ni lazima ujue ya kwamba huyu mwanangu hisia zake zinafanya kazi. Lazima ujue huyu binti wangu dhamira zake na hisia zake zinafanya kazi. Na wewe kama baba unastahili kuwa mtu ambaye ni una heshima na una nidhamu yako kama baba. Bwana akubariki na kutende mema.
Ni vizuri mume wangu kunificha kuona payslip yake.
Aha, masuala ya pesa.
Na mama nataka aone ka payslip ndiye
Masuala ya pesa ndiye afanye shopping.
Huyu mzee ana mzee onyesha payslip.
Mzee, usinionee vibaya kama nitakulemea, lakini nataka niseme hili. Kuna viwango ambavyo nitajibu.
Yeah, aonyeshane.
Hatutaanza tu kuonyeshana, tutaanza na masharti.
Ya, unaanza na Nilijua hapo mchungaji
Ya, tutaanzia kwa masharti. Wazee, Hapo lazima kuna mtu ataumia, lakini nashukuru Mungu ya kwamba wote watapona.
hapo utalalia mama. Vizuri.
Kwa hivyo mama umeuliza je, ni vizuri ama ni vema mume wangu kunificha payslip yake?
Kuona tu, Kuona kwani hata hataki pesa.
Unajua Kuna watu ambao akiona payslip anaona bingu ingine.
Hataki. Hataki pesa, ni kuona tu.
Yeye akiona tu.
Ni kuona tu.
Akishaona anajengeka kitu kingine tofauti.
Kwani kuona tu napata 60,000
Anajengeka ufalme mwingine tofauti.
Mimi nakuonyesha.
Wewe utanionyesha ni sawa, lakini mimi najengeka ufalme mwingine tofauti.
Kuna maneno hapo?
Yeah.
Eh?
Yeah. Na ili upate huyu mzee amekuwa akimnyima nafasi ya kuona hiyo payslip, anamfahamu vizuri mke wake.
Mimi nilifikiria tu ni Hata mimi nimeona hai.
Hapana. Haina Hapana.
Siambie tu mzee nipe payslip. Kuna maneno?
Kuna maneno. Huyu mzee lazima kwa njia moja ama nyingine, iko wakati alikuwa anamuonyesha na akaona matunda ya kumuonyesha ni vita kila siku.
Haya.
Akaona wacha sasa niweke siri, wewe ukiletewa 5,000 ya shopping pambana na hali yako.
Inaisha hivyo.
Yeah.
Ha?
Ni kwa sababu akakuonyesha payslip ya 40,000. Oh, ni hao wanawake wengine wanakulanga tu pesa. Mimi ndio naoshanga manguo. Oh, hizo hoteli ndio zinajua utamu wa pesa yako. Mimi chakula kwa hii nyumba ninapambana na sukuma. Mama. Sasa mzee ili kuepuka hii balaa, anaamua payslip utakuwa unaoshea kwa manguo.
Ha?
Wow.
Mzee anaokoa vitina hapo.
Anaokoa vitina, anaokoa balaa.
Mchungaji.
Kwanza anaokoa, anatumia hekima, anatumia hekima asinyoroshe mkono ikapita mipaka.
Mchungaji, hii si ni kutokuwa mwaminifu?
Mimi nataka niulize swali. Mimi nataka niulize swali hapa.
Hapa nilisema mchungaji
Wakati Abrahamu anaambia mfalme ya kwamba huyu ni dada yangu. Na kweli kabisa ni mke wake, na anasema huyu ni dada yangu. Mbona Mungu hakumhukumu? Mbona Mungu hakumhesabia hatia?
Oh, ilikuwa na hekima.
Wisdom ni kitu ambayo inatetea, yani nataka niseme nini? Ina defend to offend. Si kwa lugha ya Kiswahili itasemeka namna gani? Yani unatetea Kuaibika. Hiyo ndio hekima. Hekima inatetea mtu mwenye hatia ili asiaibike. Hiyo ndio hekima. Yaani ana makosa lakini sasa inamtetea. Kwa sababu kama kweli kabisa Abrahamu angesema huyu ni mke wangu, hatujui nini ingetokea. Kwa hivyo wakati mwingine mzee anazuia mama usione hii payslip.
Sasa unajaribu kusema huyu mzee ni kama Abrahamu.
Naweza sema ni kama Abrahamu, anatumia hekima ya Kiabrahamu. Ili niepuke nisimpige huyu mama, asinipeleke kwa koti ya wazee. Ati mume wangu amenichapa tu kwa sababu nilikuwa nataka kuona karatasi ya malipo yake.
Karatasi tu, hata yeye atasema karatasi.
Unajua atatumia tu hiyo lugha. Karatasi alinizuia.
Watakuona wewe ni mubaya.
Sema wewe ni pumbavu kabisa.
Unachapa mtu kwa sababu ya karatasi.
Ya karatasi. Na mwingine atakwambia mimi zangu zote nawekanga kwa meza, na kumbe anadanganya. Kwa hivyo kuliko kuleta mambo mingi, kuleta balaa, zuia. Hekima ni kuzuia mtu mwenye hatia kuingia katika balaa.
Naambia mzee zuia. Mchungaji, unajibu hii swali kweli ama una Ulisikia vizuri kweli hii swali?
Nilo swali. Mama anasema
Ni vizuri mume wangu kunificha kuona payslip. Kuona tu.
Mimi nimejibu.
Ai, dunia saa ingine haina huruma. Unafikiria wewe unaongea maneno mengine.
Haleluya.
Unajibu hizo swali.
Mimi nimejibu. Unajua huenda mzee akamuonyesha hii payslip, mama ataleta kisirani. Na mzee ni mtu wa hasira ya haraka. Kwa hivyo kuliko wasukumane wapigane mateke na mangumi mbele ya watoto, mzee anaamua wacha nifiche. Okay, wacha nirudishe chapati upande ule mwingine, si ndio?
Rudisha yako hiyo chapati nione kama
sio vema mzee pia kuficha payslip mama asione.
Alright.
Na kwa sababu mbona nasema sio vizuri?
Sio vizuri.
Hili linachangia sana kutokuwa na uaminifu baina yetu. Unaweza pata na wewe mzee unapatanga 40,000 na unaambianga mke wako mimi nashona viatu town. Lakini swali ni mama huwa anajiuliza kila siku, na mzee wangu mme wangu nampigia pasi kila jioni shati, kila siku ni suti. Sasa unafanya huyu mama anakuwa na pressure ya kukuchunguza mzee. Unafanya huyu mama anakuwa na matatizo, msongo wa mawazo wa kutaka kujua huyu mume wangu anafanya nini. Na inapofikia hapo mzee, jua ya kwamba huyu mama atakuletea shida.
Ha?
Mama ataleta shida
tena.
Ya. Unajua mama anaweza kataa kufanya mambo fulani katika hiyo nyumba, aseme ni lazima utaniambia kazi gani unafanya. Na ikifika hapo mzee, utatoa viatu.
Ha?
Yeah.
Kwa hivyo unaambia nini mzee?
Mzee kwa hekima.
Umependua tena pandi ya chapati kumbe inakuwa maandazi.
Mzee kwa hekima. Mzee kwa hekima, tafuta nafasi umfanye mke wako ajue kama unapata inaitwa 100% ya mshahara wako ni 200,000. Tuanzie kule juu, si ndio? Tukiteremka. Kama 100% ya mshahara wako ni 500,000 ama milioni 1.5, mwambie hii ndio mshahara wangu ambao ninapata, lakini katika huu mshahara hii ndio pesa inaendea serikali. Hii ndio pesa ninakatwa kwa ajili ya mjengo tuliofanya. Hii ndio pesa ninakatwa kwa ajili ya biashara fulani niliyokuanzishia. Hii ndio pesa ambayo ninakatwa kwa ajili ya pesa nilichukua nikapeleka mahari kwenu. Hii ndio pesa hadi ibaki shilingi 10,000 ambayo sasa ninatoa ndani hela za kulipa nyumba, ninatoa ndani hela za kukupea mapambo, natoa hela ya kusaidia mama yako, natoa hela ya kusaidia mama yangu ama wazazi wote pande mbili, natoa ndani hela ya nauli ya kwenda mjini kazini kila asubuhi na kila jioni.
Vizuri sana. Kumbuka imekuwa tu ni hii si haikuwa mahojiano leo. Imekuwa tu ni kipindi cha kujibu maswali. Unajua nimezoea mahojiano ya moja kwa moja. Saa nyingine hata kama ni kujibu maswali nasema mahojiano.
Unasema
Na hii imekuwa mahojiano kweli?
Hii ni kipindi ya Uliza Ujibiwe.
Unajua umependua Unajua umenichanganya tu vile umesema sasa ukapendua chapati nikaona ikakuwa maandazi. Na itakuwa ni vizuri sana kwa kutupatia tu kwa mtandao wetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Inakuwa ni vizuri, utakuwa unafurahia tu vile sisi pia tunafurahia. Unajua maneno ya Mungu tunafurahia kwa sababu tukianza maneno ya huu ulimwengu saa ingine sura zetu hatuwezi kuwa hivi. Furaha ndani ya Yesu.
Amina.
Furaha ndani ya Kristo.
Amina.
Uko tu pale unasema labda unaweza fikiaje huyu mchungaji? Huyu mchungaji naweza mfikiaje? Ako na mambo mengi sana. Mbona usimtembelee kwa kanisa lake? Amesema kanisa unaweza mtembelea.
Unakaribishwa.
Nambari ya simu kama unataka kuongea naye, amepeana nambari ya simu. Ni nini ingine unangoja?
Fanya uamuzi.
Kama ni swali, tumana swali tujibu. Kama ni ya chapati pande, chapati pande.
Tutajibu tu bado.
Na itakuwa ni vizuri. Mchungaji, tukimalizia, kama uko na kuongezea, alafu tufanyie ombi, itakuwa ni vizuri.
Hadi hapo nahisi ya kwamba kuna mtu amebarikiwa. Maana hayo mambo yote ambayo tumezungumza ni maandiko. Ni neno la Mungu. Na kwa sababu ni neno la Mungu, nataka niombe na mtazamaji wetu ambaye yuko pale nyumbani anashangaa hao watu wamenifikia. Unajua fuko anakaa chini kabisa ya mchanga, na ukitaka kumfikia utachimba shimo kisha uanze kumwaga ndani maji. Maji yakifikia fuko hauhitaji kumwambia toka nje, fuko anatoka mwenyewe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mtazamaji pale nje, pole nimetumia huo mfano, lakini kuna mtazamaji pale nje ameshangaa. Nilikuwa nimejificha wasiniambie ama nisiwahi julikana na hii mambo. Lakini sasa hii neno la mchungaji, haya maneno ya mchungaji yamenifikia, yamenitoa nje. Lako ni kusema Yesu nimekubali.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wetu ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki na mahali yuko ameona ya kwamba hii ndio maneno ambayo alikuwa ameficha na leo yamekuwa wazi na yamemfikia na sasa ametoka nje. Baba, abarikiwe na aokolewe, asamehewe hatia yake yote na apate nguvu mpya kwa utukufu wa jina lako. Nataka nikushukuru kwa wote ambao wanatufuatilia kutoka mataifa ya kigeni. Nataka nikushukuru kwa wote ambao wanatufuatilia kutoka katika taifa la Kenya na mipaka ya taifa la Kenya na ulimwengu wote. Baba, nataka nikushukuru kwa sababu umetenda mambo makubwa. Bariki maisha yao, bariki mtazamaji wetu, bariki ndugu yetu Dr. LJ Media, umbariki na umbariki na kizazi chake na kazi yake yote, umbariki kwa utukufu wa jina lako. Nataka nikushukuru Bwana pia kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili yangu kunifanikisha na kuniwezesha kufika hapa sio kawaida. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Pokea sifa, wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Shalom. Mungu akubariki na kutende mema. Majina yangu ni Mchungaji Collins Simiyu wa kanisa la Everlasting Christian Church kutoka Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo ya Sungura. Nambari ya simu ni 0714830245. Shalom.
Kwa kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media na kupata mengi zaidi na kulike na kushare na wenzako, itakuwa ni vizuri. Mimi ukiniita tu Omwana wa Enoch, hauwezi kuwa umekosea. Mungu akubariki.